Tumeshauanza mwezi Julai, mwezi ambao Diamond Platnumz alitangaza utakuwa ni mwezi wa kipekee sana kwake kwa sababu ni mwezi ambao ni mwezi wa birthday ya mama yake, Mama Dangote, na katika kusherehekea birthday ya mama yake ataenda kuachia ngoma zake yeye binafsi, lakini pia kolabo mbalimbali zitasikika pia katika mwezi huu wa saba. Umekuwa ni mwezi ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki kujua nini ambacho Diamond Platnumz anakuja nacho kwenye new chapter, chapter ambayo yeye amesema ni anaenda kushindana na wa Nigeria ambao aliowaachia wasanii wenzake wa hapa Tanzania wameshindwa kabisa kupambana nao. So anaanza hivi tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023, pengine hii ikawa ni kolabo yake ya kwanza Diamond Platnumz anafanya au kutoka. Ni kolabo na msanii wa muziki kutokea nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Spyro. Anafanya vizuri sasa hivi na ngoma yake na kwenda kwa jina la Who Is Your Guy? Who Is Your Guy? Yes, ni ngoma ambayo ina trend sana kwenye social media, TikTok, lakini pia kwenye digital platforms mbalimbali. Spyro ametangaza kuja na kolabo na Diamond Platnumz, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Spyro ameposti kionjo cha ngoma hiyo, na kwenye posta ambayo ameiweka ameweka picha yake na picha ya Diamond Platnumz, huku akiacha maswali kwa mashabiki kwamba ni wasanii gani ambao wengine watafuata kwenye kolabo hiyo, kwa sababu inaonyesha kwamba hii kolabo ina wasanii wanne na ngoma inaitwa For You. Kupitia Instagram account yake Spyro ameposti picha hiyo na kuandika kwamba Madness in couple of days For You featuring Diamond Platnumz, afu akaweka X na watu wengine kwenye mabano, afu akamalizia kuandika kwamba I unveil the third artist Wednesday and on Friday the 4th, but before then whoever guess right will no longer get 50K, now it's 100K. No right, no answer yet. So hapa akimaanisha kwamba alitangaza dau nono wasanii ambao atawashirikisha kwenye ngoma yake hii ya For You, na kwa sasa dau lake sio naira 50 tena, naira 50,000, ni naira 100,000. So ameweka hilo dau na hajaweza kuweka wazi ni wasanii gani ambao watashirikishwa humo. Pia ni ngoma ya wasanii wanne, lakini umiliki wa wimbo upo kwake Spyro. Na kwenye posti hii nimeona Diamond Platnumz amepita pia amecomment kwamba problem, akimaanisha kwamba tatizo. So yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba hii ni ngoma kali sana. And kupitia posti hii ya Spyro ni kujuze tu kwamba hii ni posti ambayo utaikuta kwenye page ya Spyro, lakini pia kwenye page ya Diamond Platnumz. Yani siku hizi kwa sababu Instagram wamekuja na utaratibu ambao unaweza kumruhusu mtu kuposti kwenye page yako, yani alichokiposti kikatokea na kwako bila tena kuchukua ile post na kukiposti. Kidogo amerahisisha Instagram hilo swala. So Diamond Platnumz pia ameshare kupitia Instagram account yake posti hiyo ya Spyro. So tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, pengine hii ikawa ni kolabo ya kwanza ya Diamond Platnumz kutoka, lakini pia tukumbuke tu kwamba kwenye akiba yetu tuna ngoma ambayo kwa sasa Diamond Platnumz anaipromote sana, inaitwa Shu. Kipande chake kinafanya vizuri sana huko TikTok na kwenye mitandao mingine ya kijamii yote. Lakini pia kuna kolabo kati yake na Baba Levo, ambaye Baba Levo ameonyesha kusita kuiachia kolabo hiyo na kusema kwamba ni kama kujiweka kwenye maji marefu tu, kwa sababu bosi ameshatangaza project. Acha kwanza project ya bosi ipite ili mwisho wa siku na mimi niachie project yangu ipate muda wa kusikilizwa. So mwezi Julai umeshaanza na tarehe 7 tumeshapata uhakika kwamba kuna collab inakuja kati ya Spyro akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz na wasanii wengine wawili ambao mpaka sasa hawajafahamika ni wakina nani.